Wanadanga, masikini wanadanga pia, na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana. Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Samahani bosi, uliniambia nikuamshe.
Ah, ya. Asante sana.
Bosi, naomba nikuulize kitu. Vipi? Umeenjoy?
Ah, labda nikuulize kwanza, wewe ni kabila gani?
Mimi hapa ni Mngoni.
Ngoni. Ndio maana yani wewe ni laini kila kona ya mwili wako. Yani kila nikipapasa napata raha tu, nikigusa huku napata raha, nikigusa huku napata raha. Na kila ukinishika mimi nasikia furaha tu yani. Wewe ni mashallah. Wangoni mna pepo yenu mbinguni. Hongera sana Mngoni wangu.
Asante bosi kwa kunisifia. Mi pia nimeenjoy. Unajua wewe ni mtamu sana.
Ah.
Na umejua kunibinua binua. Alafu bosi, nikwambie kitu.
Naam. Niambie.
Yaani hiki cha leo ni cha mtoto. Na kuahidi huko mbele utazidi kuenjoy, utapata vitamu zaidi vya jana.
Ah, ah.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa wakati mwingine kwamba kuna kingine tofauti na hiki ambacho nimekipata jana?
Yes, utaenjoy zaidi ya jana.
Ah, wewe bwana wewe, acha mambo yako sasa.
Kweli.
Yaani kwa hiyo kuna special nyingine zaidi ya hii ya jana?
Yeah. Sawa, alafu zamani bosi. Nilikuja kazini kwako kufanya interview. Vipi kuhusu majibu yangu?
Ah, ni kweli. Kwanza nikutoe wasiwasi. Dokumenti zako nimezipeleka kwenye bodi. Tayari zimekushajadiliwa. Bado kikao kimoja tu cha mwisho na jina lako nimeliweka mbele kabisa. Yaani maana yake ndani ya siku mbili hizi hizi mambo yanakuwa.
Asante, unajua nakutegemea wewe.
Wala usijali, wala usijali. Wewe ndio furaha yangu na wewe ndio burudani yangu. Asante kwa starehe ulionipa.
Sawa.
Wangoni oye.
Amwacha bana.
Wewe, au tuanze tena.
Sawa.
Ni wale wale, ni wale.
Jirani.
Niambie.
Kumbe unauza matunda?
Hii ndio biashara yangu ambayo inaniweka mjini.
Sio mfuko ushauri na daktari unajua. Acha nikuongeshe basi.
Na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana.
Shilingi ngapi ndizi?
Ah, ndizi 300 300.
Sasa hapo jirani, hebu niwekeza shilingi 3,000.
Ah, za 3,000 eh? Basi hamna shida. Hizi zinakutosha kabisa na nyongeza hiyo, nimekuongeza.
Ah, jirani, ngoja nikuletee hela basi dakika mbili.
Ah, sawa.
Matajiri wanadanga, masikini wanadanga pia, na wengine sio kusudi lao.
Nakuchelewesha eh?
Hamna shida. Sasa jirani umenistukiza. Nikaombe change sasa.
Jirani, masuala ya chenchi achana nayo. Mimi nimeongesha ofisi yetu.
Kweli? Haya, asante jirani. Baadaye kidogo.
Vipi?
Utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia.
Najua ulikuwa unanikimbia. Nimefuata kodi yangu.
Gift, hivi unajua nimesahau documents?
Afadhali. Maana hapo unaponiona mwenzio nipo chuku chuku.
Inamaanisha hata nguo ya ndani hujavaa?
Yaani sijavaa dada yangu. Yaani sijavaa chochote. Yaani hapo yaani unavyoniona hivi natiririka majasho. Unaona ninavyohangaika ninavyotembea. Sasa boda, dakika moja.
Ah, sister, muda tunachelewa.
Moja tu.
Matajiri wanadanga, masikini wanadanga pia.
Na hii ndio biashara unayofanya?
Ndiyo, hii ndio biashara ambayo inaniweka mimi mjini.
Kabla sijakupa chumba nilikuuliza unafanya kazi gani? Ukanijibu unafanya biashara. Nikajua labda unaenda China, unakwenda kuchukua madela au unakwenda Mombasa. Lakini unafanya biashara ya matunda. Kwa ndio maana unanisumbua kwenye kodi yangu. Sikiliza binti, labda nikushauri kitu. Unaonaje ukiuza kitumbua?
Vitumbua?
Hey, kitumbua kinalipa sana. Na umefanya mababu na mababu na mababu. Hii biashara yako ya matunda itakuwa kama emergency tu.
Mwenye nyumba, nashukuru kwa ushauri wako. Lakini biashara mimi ndio inaniweka mjini. Isitoshe mimi vitumbua siwezi kuuza, kifua changu kibovu. Na ule moto ulivyokuwa mkali utaniunguza babangu. Nashukuru.
Nimekuambia sio vitumbua, uuze kitumbua. Usichoelewa wewe nini hapo? Sasa sikiliza basi. Nakupa option hizi mbili. Nikija hapa kwako nipate chumba changu au unipe pesa. Bila hivyo utaama.
Matajiri wanadanga, masikini wanadanga pia, na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana. Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Hey, shoga yangu. Vipi mpaka sasa hivi hujatoka?
Ndugu yangu hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Baba mwenye nyumba katoka sasa hivi hapa.
He? Amesemaje?
Anataka hela yake.
Ukamjibu nini?
Nimjibu nini? Na amenikuta ndo natoka, ananiuliza hii ndo biashara yako, nikamwambia hii ndo biashara yangu ambayo inaniweka mjini. Akaniambia kwa nini usiuze kitumbua? Sasa najiuliza nimesimama hapa. Kitumbua ndo nini ndugu yangu?
Zo. Kwangoni mna vitumbua vitamu sana. Kweli. Kumbe ni special. Bye.
Ha! Mwenye nyumba mchachu huyu jamani. Shoga yangu anamaanisha udange.
Yaani mimi ni dange. Mimi naenda nikafanya biashara za kijinga. Hivi mzee anajitambua kweli? Kumbe chizi eh? Yaani muda wote namheshimu kumbe hana akili timamu. Ah, kumbe analeta dharau yule mzee. Sasa akija tena nitamuonyesha.
Ndo wale wale.
He Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na maumivu.
Shikamoo madam.
Marahaba.
Karibu.
Mr. Sopa nimemkuta?
Yes, yupo, ila yupo na mgeni, unaweza ukakaa hapo ukamsubiri.
Ni wale wale.
Mke wangu, karibu sana.
Mke wangu karibu sana. Sopa, kwa nini ulikuwa upokei simu zangu? Na jana ulilala wapi?
Kipenzi, kwani ndio salamu?
Nijibu swali nililokuuliza.
Mke wangu, umeniuliza maswali mawili kwa wakati mmoja. Sasa nikujibu lipi? La kutolala nyumbani au la kutopokea simu yako?
Jibu kile nilichokiuliza.
Okay. Kipenzi, hii sio sehemu sahihi ya kuongea haya maswala. Sawa, nisubiri nyumbani tutazungumza. Kwanza hapa nipo na mgeni pale.
Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Dada, samahani sana kwa kilichotokea hapa. Ndio familia zetu za Kiswahili ziko hivi, lakini tusameane tu. Najaribu kuangalia CV zako dadangu, uko vizuri sana.
Asante.
Na inaonekana katika elimu yako hujawahi kukosea chochote kile.
Kweli una sifa za kufanya kazi kwenye makampuni makubwa sana. Anyway, basi mimi nimezipokea CV zako na nitaziwakilisha kwenye kikao cha bodi. Yaani kiufupi tuko tunataka watu wenye sifa kama za kwako. Hongera sana.
Asante sana.
Okay. Asante.
Ni wale wale, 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 ni wale.
Samahani bosi, nilishindwa kumzuia mke wako kwa sababu anaonekana ni mkorofi sana.
Hamna shida. Vipi, kuna mgeni mwingine?
Ndio yupo.
Mwambie aje.
Sawa.
Wote ndo wale wale.
Gift, ingia.
Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Karibu.
Asante.
Naomba CV zako.
Samahani bosi, mimi sijasoma ila nimekuja kuomba kazi hata kama kufanya usafi, kupanga panga vitu.
Buri tu hivyo vingine sote tunashare. Tadhani mtu wa dini, kumbe usiku anadanga. Wengine shida, fukara ndo majanga, wote ndo
Grace, unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Nini tatizo?
Si ule mpumbavu hataki kubadilika kabisa, ananiumiza kila kukicha, kila siku ananiletea matukio mapya, sijui hata nifanyaje.
Sana. Ila kwa nini Grace umeleta sehemu kama hii hapa? Huoni kama itakuwa ina madhara kwetu sisi hapa hii sehemu?
Usijali Tetesi, nilikumisi. Pia nitaka kujua vipi umeshahamia kwenye kile chumba?
Oh. Shamia fresh.
Safi. Vipi mazingira yako vizuri? Hakuna wapangaji wengi?
Yaani nyumba safi, mazingira fresh. Hamna wapangaji wengi, nyumba iko vizuri kabisa. Tena nakuhakikishia tutaenjoy kwenye ile nyumba.
Nashukuru kusikia hivyo. Sasa uniache hapa nipate mbili tatu, afu then nitaondoka nikapumzike.
Okay, sawa.
Ni wale wale,
Yangu itie mhudumu basi.
Haya, haina shida.
Lakini hii sijalipo, utamaliza basi.
ni wale wale, ni wale wale.
Okay. Sawa, haina shida. Basi utapigiwa simu.
Aya, sawa.
Dada, wewe kabila gani?
Mimi Mngoni.
Ngoni? Wow. Kweli? Oh, safi. Unaitwa nani?
Gift.
Namba zako simu umeandika pale reception?
Eh.
Basi sawa, utapigiwa simu.
Aya, sawa, asante.
Ya, hamna shida.
Ni wale wale, ni wale wale.
Egypt. Oh yeah.
Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Shoga yangu. Mbona mapema?
Dada leo nyota imewaka. Ninapokuambia namshukuru sana huyu kaka jirani kwa kuniungisha asubuhi tu. Maana sijui yule kaka ana nyota, sijui ana nini ndugu yangu. Nadhani ana kismati. Hata mtaa wa tatu sijafika dada ninapokuambia. Mara huyu machungwa, mara ndizi, mara nini. Dada ninapokuambia hapa niko lele lele, nimenona vibaya mno.
Shoga yangu, nikwambie tu ukweli. Mimi huyu kaka ninampenda, yaani ninamuelewa vibaya mno.
Dada koma, jishikilie. Nakupa taarifa, yule shemeji yako. Mimi mwenyewe nishamuelewa ninavyokuambia hapa. Si unanielewa?
Basi shoga yangu ninavyokuambia. Hivi unajua ile movie inachekesha. Hey.
Habari zenu majirani zangu.
Salama, mambo.
Salama.
Fresh.
Kaka, unanukia perfume nzuri.
Asante.
Umependeza.
Sasa wewe unanizuia nini?
We koma, nimeshakwambia yule shemeji yako.
Nisikilize shoga yangu. Yaani hapa kila mtu atesti bahati yake. Atakayebahatika ndo huyo huyo.
Sasa nitakuonesha mimi na wewe nani mwenye nyama. Nyo.
Ah, sweetheart. Mambo.
Soba, naomba unipe majibu yangu. Nipe majibu yangu.
Kipenzi. Sawa, nimekuelewa. Hebu niachie basi nikujibu tafadhali. Niachie nikujibu. Sikiza kipenzi. Mimi jana nilikuwa niko busy sana na kazi pale ofisini. Kwa sababu kulikuwa na watu wanakuja leo wanatoka wilayani kuja kukagua baadhi ya mambo.
We ni muongo. Na kujua we muongo. Tena ni malaya mkubwa, usione sketi imepita. Sikiliza nikwambie, mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria, umenielewa? Mimi sio mjinga. Hebu tazama. Harufu yenyewe unayonukia sio harufu yako. Umetoka kwa wanawake zako. Alafu mimi unaniambia sasa hivi ulikuwa busy na kazi, si ndio?
Tafadhali, naomba niwie radhi, naomba unisamehe. Nisamehe sana. Yaani mimi kosa langu ni kutokupa taarifa tu, lakini sijafanya baya lolote.
Mimi nakujua wewe, usione sketi imepita, usione sketi imekatisha. Kwani nani asiyekujua?
Mama, mama.
Mme wangu,
Naam.
huyu ndo binti wetu mpya wa kazi. Anaitwa Suria.
Oh, Suria.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo? Karibu sana.
Asante.
Suria, huyu ndo baba yako.
Baba yenyewe ana kitambi. Hivi mama anakuulizishaga wewe au unavumilia tu?
We Suria we, maneno gani hayo?
Alafu wenye vitambi ndo wale wale.
Suria, toka hapa, hebu toka. Ondoka Suria, nitakuzibua.
Ndo wale wale lakini.
Kwa hiyo umeamua kuleta watu ili waniseme, si ndio?
Mme wangu samahani, mimi nahisi tu akili yake itakuwa haiko vizuri.
Hapana. Sasa huyu mfanyakazi kaja jana, kajuaje kama mimi ni hivi? Kajuaje? Kama sio umbea kajuaje?
Mme wangu
Kama sio wewe kumwambia kajuaje? Wewe mfanyakazi wa kwanza ulimfukuza hapa kwa sababu hayuko sawa. Sasa kati ya yule na huyu tofauti yao ni nini? Wote si wale wale tu.
samahani mme wangu.
Na ukachukua siri zangu za ndani ukamwambia.
Hapana mme wangu.
Utanijibu vizuri baadaye.
Utazunguka dunia nzima.
Udugu wangu. Yaani pale mimi sidhani kabisa kama kazi nitapata. Maana huyo boss kashindwa tu kunifukuza, afu anaonekana ni ana roho mbaya. Yaani ameshindwa tu kuniambia bwana wewe ondoka. Ila kazi sidhani kabisa kama nitapata.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu boss kaangalia CV zangu kaonyesha kuridhishwa sana. Sasa sijajua, acha tusubiri majibu yatavyokuwa.
Bora hata wewe mwenzangu ambaye umesoma, ila mimi sijasoma kabisa, yaani mbumbumbu. Ila kama ukipata kazi basi naomba tu na mnifanyie mpango.
Wewe usijali, mimi nikipata kazi na kuhakikishia utafurahi. Mbona kweli kabisa.
Kweli. Basi mwenyewe nakwambia dua, maana si unajua maisha ya sasa hivi bila kazi na usipopambana utadharaulika.
Niamini mimi
Karibu.
Vipi?
Safi.
Mbona simu zangu pokei?
Si nikwambia naenda kwenye interview.
Kufanikiwa?
Kwa kweli sijajua, ila tunasubiria majibu.
Okay basi. Niongee buku mbili basi hapo.
Mimi hapa sina hata mia.
Eh?
Sina hela.
Ndio maana mapenzi yetu yanakuwa magumu kwa asili hiyo. Ah, basi poa baadaye.
Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale. Utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia.
Dada,
Abe?
sasa hakikisha haya maua unamwagia maji ya kutosha, sawa?
Sawa bosi.
Okay, mimi naingia kazini kidogo.
Aya, sawa bosi, kazi njema.
Okay.
Bosi?
Naam.
Eti bustanini hawa wanadamu ndo walikula tunda?
Ya Adamu na Hawa walikula tunda bustanini, yes, yeah.
Asa bosi, njoo basi na sisi tule tunda.
Unasema?
Njoo tule tunda bustanini. We ndo Adamu, mimi ndo Hawa.
Mpumbavu, mjinga mmoja wewe. Mshenzi kabisa mtoto wewe. Wewe ndo wale wale.
Hapana bosi, we ndo wale wale. Mimi nakwambia uje kula tunda utaki. Sasa ndo wale wale bosi.
Ni wale wale, ni wale wale,
Halo? Salama. Ndo mimi Gift. Ah? Ah, sawa madam, nakuja. Nakuja sasa hivi hapo.
tabia ndo zile zile.
He, Gift, vipi tena?
Yaani wewe acha tu ndugu wangu. Hapa mwenzangu nimepigiwa simu. Kwa tupendaga kufanya interview kule. Wamenipigia simu wameniambia niende.
Ha, mimi wewe?
Mimi hapa mimi si ndo Gift jamani.
Serious?
Wamempigia simu Gift, wameongea na Gift. Wameniambia niende.
Haya, hamna shida. Ebu umevaa nguo ya ndani kweli?
Hapana, sijavaa. Nilisahau.
Utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia. Amini usiamini, je peke yako kaburi tu.
Jirani, mumeona huyu hapa? Huyu ndio mama watoto.
Ni wale wale. Tadhani mtu wa dini, kumbe usiku anadanga. Wengine shida fukara. Unatafuta lo mwaminifu, dunia hii utampata wapi? Unatafuta aliyetulia, dunia hii utampata wapi?
Ah, nimefurahi umekuja. Unajua Gift, wewe una kifua kizuri. Na si unaona hata hii imekaa vizuri sana. Uliniambia wewe ni Mngoni eh?
Ndio bosi.
Wow. Yaani kitu pekee imenifanya mimi nikutafute wewe ni kwa sababu ya ungoni uliokuwa nao. Wangoni mna vitu special sana katika ulimwengu. Yaani hakuna mtu special kwenye mambo yetu yale kama Wangoni. Unaona jinsi ulivyo haya. Tazama masikio mazuri. Cheki kamdomo. Unaogopa nini Gift? Sikia, hiyo ofisi mimi ni ya kwangu. Sawa. Alafu kitu kingine, mimi na uwezo wa kukupa kazi yoyote nayotaka mimi. Lakini kawaida ya dunia si unaijua ilivyo. Ukitaka chochote kile katika ulimwengu huu, lazima utoe kitu upate kitu, sawa? Mimi nina kazi nyingi sana hapa. Na nina kila aina mishahara ninayo. Ni wewe tu utaamua. Ha? Ha? Hebu kidogo. Ah, jamani.
Tabia ndo zile zile, maumbile ni yale yale. Oh, ndo wale wale. Matajiri wanadanga, masikini wanadanga pia, na wengine.
Tetesi, hebu samahani.
Nini tena?
Nyumba yenyewe uliniambia unalipa 100,000 ndio hii?
Yeah.
Serious? Hii nyumba ni 100,000 hii?
Grace mpenzi, mbona hii nyumba iko vizuri? Tena ina amani kabisa. Haina nani, haina maneno maneno. Na majirani zangu nao ni wale wawili, mmoja yule pale, mmoja akatoka kwa shughuli zake, lakini nyumba iko safi kabisa. Grace.
Mungu wangu. Usije ukaniambia nimeruka matope nimekanyaga mavi.
Jirani, sisi tulikubali kukufanyia usafi kwa sababu tulijua uko single. Lakini kumbe uko na mwanamke wako, basi akafanya usafi. Na ile 1000 yako hii hapa. Tena akafanya usafi sasa hivi, maana kile choo ni cheusi, akijadekiwa kina siku ya tatu. Si unanielewa? Huyu mwanamke wako mwambie akafanya usafi sasa hivi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sikiliza Tetesi nikwambie. Naomba unisindikize niondoke. Mimi siwezi kuingia kwenye hii nyumba. Siwezi, yani sikuelewi hata kidogo.
Grace, hata dakika moja tukaitumia.
Hapana, hapana. Mimi nahisi ndo wale wale. Naomba unisindikize.
Na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana. Unatafuta lo mwaminifu, dunia hii utampata wapi?
Bosi za asubuhi.
Salama kwema?
Salama, karibu.
Hujambo?
Jambo, karibu.
Asante sana. Mr. Sopa nimemkuta?
Ndio yupo, ila yupo na mgeni, unaweza ukakaa kumsubiri.
Bosi, kumbe tamu.
Ya.
Ah, bosi.
Imalize.
Ah, chukua yote bosi.
Kazi umepata. Kazi umepata.
Ah, bosi.
Kazi umepata. Kazi umepata.
Tajiri wanadanga, ni wale wale, ni wale wale.
Jirani, hivi ulikuwa unamaanisha nini kunidhalilisha mbele ya mgeni wangu?
Kwa hiyo jirani, kusoma hujui hata picha uone. Yaani wewe unashindwa kujua Asma anataka nini kwako? Eh?
Kwa hiyo unamaanisha kitu gani?
Jirani, hebu jiongeze bana. Au wote ndo wale wale?
Ni wale wale, ni wale wale.
Vipi?
Yule mfanyabiashara ameshafika.
Nisikize dada, sawa? Hebu nipishe kidogo na mgeni wa maana sana. Fanya haraka basi.
Tajiri wanadanga, masikini wanadanga pia, na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana. Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale. Tadhani mtu wa dini, kumbe usiku anadanga.
Heshima yako mkuu.
Safi sana.
Karibu sana.
Safi.
Karibu sana. Karibu tukae.
Asante sana. Asante sana.
Karibu kae, karibu kae.
Kiongozi, mimi naona ngoja leo nikuache kwanza. Tutakuja kujadili tena kuhusu biashara. Naona leo upo sawa. Naondoka kiongozi.
Wote ndo wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Dada asante.
Sawa, karibu.
Asante sana. Lakini pia kazini kwenu kuna kazi.
Ni wale wale, ni wale wale. Utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia, inawezekana yupo.
Karibu. Pita, mlango upo wazi.
Ah, asante. Ah, shemeji.
Karibu.
Asante.
Lakini Gift hayupo.
Oh, ah. Najua kama Gift hayupo. Ah, shemeji, leo nimekuja niko tofauti kidogo. Kuna kitu nataka nikwambie kama hutojali.
Kitu gani tena shemu?
Unajua jinsi ulivyo, muonekano wako, nahisi kwangu mimi ndio chaguo langu. Yaani kwa Gift nilipotea tu njia.
We, ishia hapo hapo.
Tunafanyaje sasa?
Mbona wewe sio mwelewa? Shemeji, kwani wewe una shilingi ngapi tumalizane?
Ni wale wale,
Sikia. Wasi siko fresh, ila unaweza ukanikopesha alafu baadaye nitakuzingatia basi.
Umesikia mimi afisa mikopo? Eh? Toka! Toka bwana! Toka! Toka!
ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale,
Watu wengine bwana, hata hela hana.
ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Bosi, mimi nimekuja hapa tumalizie. Maana kuna staili moja ambayo hatujaifanya. Inaitwa teremka tukaze. Yaani hiyo staili ni hatari. Kwanza jina lake tu lenyewe linahamasisha.
Chukua chupi yako uondoke.
Ha. Jamani, sasa mimi nitaondokaje na kati bado hatujamaliza?
Nimesema chukua chupi yako uondoke.
Utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia. Inawezekana yupo lakini bado hajazaliwa. Amini usiamini, je peke yako kaburi. Utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia. Inawezekana yupo lakini bado hajazaliwa. Amini usiamini, je peke yako kaburi tu, hivyo vingine sote tunashare. Tadhani mtu wa dini, kumbe usiku anadanga. Wengine shida, ufukara ndo majanga.
Mimi na kasoro gani? Kuna staili gani ambayo sijakupa huko ofisini? Staili gani ambayo sijakupa? Hivi. Nimekupa staili gani? Kwani wanaume nyewe mnataka nini? Eh? Mbona hamriziki? Kwani mnatufanyia hivi sisi wanawake?
Maureen, sipo sawa. Biashara zangu zimeharibika, sipo sawa. Akili yangu haipo sawa. Sitokusikiliza, sintokuelewa. Niache tafadhali.
Lakini hujaniambia na kasoro gani?
Nimekwambia siko sawa, kila kitu changu kimeharibika siku ya leo. Ondoka, niache.
Ni wale wale, ni wale wale, na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana. Ni wale wale, utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia. Inawezekana yupo lakini bado hajazaliwa. Amini usiamini, je peke yako kaburi tu, hivyo vingine sote tunashare. Tadhani mtu wa dini, kumbe usiku anadanga.
Wow, mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Ah, sasa samani, unaitwa nani vile dada?
Mimi naitwa Gift.
Ah, Gift. Ah, katika wanawake duniani wewe ni mtu wa pekee sana. Umenipagaisha sana na sauti yako.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo.
Ah, sawa. Twende nikupe lift.
Amina, sio mbali.
Ah, hapana bwana, mbali sana kwako. Twende.
Wote ndo wale wale, ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale,
Ah. Gift.
Alafu we kaka.
Utaniua.
ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale.
Baba,
Naam.
mida ya chai tena bosi wangu.
Okay, sawa. Asante sana.
Haya.
Dada. Dada.
Niambie bosi wangu.
Mbona hii chai haina sukari?
Labda itakuwa chini. Tayari.
Okay. Dada. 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 Naona bado hujakoroga vizuri. Hebu koroga tena. Haijakolea.
Tena bosi. Haya. Ngoja nikoroge. Onja tayari bosi.
Mpumbavu ni? Nani aonje? Wewe huna akili eh?
Sasa bosi umesema sukari hamna, ndio nimekukorogea tena.
Ndio utie finga. Afu nilambishe mimi. Na chai yenyewe sitaki. Toka hapo. Hebu toka.
Mimi namkorogea chai hataki. Kanywe mwenye maandazi yangu mie.
Masikini wanadanga pia, na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana. Ni wale wale, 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 ni wale wale.
Jirani! Jirani njoo nisaidie msaada. Jirani! Jirani!
Vipi tena jirani?
Mguu wangu umebanwa jirani.
Kuna nini huko?
Njoo.
Jirani bana, hapana bana.
Njoo bana jirani unisaidie.
Saizi asubuhi jirani tunaenda kutafuta hela, mbona tunafanyana hivyo jirani bwana?
Jirani njoo bana, mimi sitomwambia mtu yoyote.
Niache. Jirani, wakati mwingine kuwa na adabu na kuwa na heshima, umesikia?
Sopa, sikiliza nikwambie, mimi sio mpumbavu. Hapa hauondoki mpaka tutakapoongea.
Utazunguka dunia nzima kutafuta lotulia. Inawezekana yupo lakini bado hajazaliwa. Amini usiamini, je peke yako kaburi tu, hivyo vingine sote tunashare. Tadhani mtu wa dini, kumbe usiku anadanga. Wengine shida, fukara ndo majanga, wote ndo wale wale, ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale,
Asa jirani, sehemu zote za bafuni kule hujaziona mpaka uje kujisugulia mbele hapo. Au wote ndo wale wale?
wote ndo wale wale, ni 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 wale wale.
Ah, ni sawa Grace, uko sawa kabisa. Acha nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi tangia tukio la kipindi kile unifumanie, sijawahi kukusaliti tena. Haya mapungufu yangu ya tabia ndogo ndogo ni mapungufu tu, lakini kukusaliti sijawahi kukusaliti. Kweli niamini. Nisikilize vizuri. Si kwamba wanawake wazuri siwaoni, si kwamba wanishawishi, Nimegundua kuna hasara mbili ambazo hazipingiki. Kwanza, kuna maradhi mengi sana, lakini pili ni gharama kuwa na mwanamke mwingine, kwa sababu utatumia pesa, nitakwenda hoteli, tutakula, nitampa pesa, nitamhudumia. Hizi gharama naweza nikazifanya kwa nyumbani kwenye maendeleo makubwa tu. Hiyo ndio pekee inanifanya mimi sitaki kukusaliti mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Pia nakuamini, lakini nilikuwa naomba basi napotokea unalala nje labda kikazi, wewe unanipa taarifa.
Ni sawa. Na nakubali kweli hilo ni kosa langu, na nakuahidi mke wangu nitajirekebisha. Haya mambo hatajirudia tena.
Nashukuru sana mume wangu kusikia hivyo.
Asante.
Bosi. Samani bosi eh? Sawa sawa madam bosi. Nilikuwa nafua huko nyuma. Sasa katika kupekua pekua katika suruali ya baba hii ya bosi, sikakuta kidude hiki. Alafu nimekuta kimoja tu. Kwani bosi una demu?
Hebu nipe hiki.
Bosi, demu wako mweupe mweusi?
Suria, hebu naomba nenda ukaendelee na kazi zako.
Baba.
Sopa, ina maana ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Hapana mke wangu, mimi sijakudanganya, nimekwambia kweli. Mimi sio msaliti, sijawahi kukusaliti. Huyu binti, huyu binti huyu ni mshenzi, anataka kugombanisha. Ngoja nimuoneshe kazi.
Matajiri wanadanga, masikini wanadanga pia, na wengine sio kusudi lao, ila ni maisha bwana. Ni wale wale, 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 ni wale wale.
Samani, wifi yupo?
Hayupo, niko peke yangu tu.
Oh, afadhali. Sasa jirani, mimi nilikuwa naangalia movie.
Yaani nimekaa bored sana, afu movie yenyewe naangalia ni ya mapenzi. Kwa hiyo nimeshindwa kuangalia peke yangu. Naomba tuangalie wote.
Nashukuru sana jirani. Tena nashukuru sana. Lakini yaani nimechoka, nahitaji kupumzika. Samahani.
Hapana jirani, si tunaangalia tu mimi na wewe, yaani kuna shida gani tunalala tunaangalia movie? Hem, twende bana.
No. Asante.
Sweetheart. Love. Grace.
Nini bwana? Si uongee na kusikia.
Na nataka nenda nikalale. Vipi ndani uko sawa?
Kwa hiyo sawa. Dada. Dada.
Abe.
Njoo mara moja. Sikia nikwambie. Nenda kule chumbani. Nenda ukaandae kitanda vizuri, babako anataka kupumzika.
Sawa bosi.
Sweetheart. Vipi simu? Simu yangu nikuachie au niende nipe nikalale?
Wewe nenda tu, nitakuja naye.
Karibu baba, upumzike.
Umeshatandika tayari?
Tayari, njoo upumzike.
Sawa, basi nipishe nilale.
Bosi, lakini kabla ya mechi si kunakuwaga na mazoezi?
Ya, ni kawaida kabisa hii kwamba kabla ya mechi panakuwa na mazoezi kwanza, alafu anakwenda mechi.
Sasa bosi, wewe unaonaje tufanye sisi kwanza mazoezi, alafu mama akija mtafanya mechi?
Mazoezi gani hayo?
Basi tufanye mazoezi haraka haraka, alafu mama akija tunafanya mechi. Mtafanya mechi.
Mazoezi ya nini?
Basi ujiongeze na wewe.
Mazoezi, sijaelewa mazoezi ya nini?
Tufanye mazoezi kwanza.
Ya nini?
Hivi baba, mbona ujiongeze lakini?
Nakuuliza, mazoezi ya nini?
Njoo mimi nikuonyeshe.
Wewe. Toka, toka, jinga, toka. Toka nilale mimi. Wewe umeona kila mtu ni wale wale tu, si ndio? Wewe kahaba eh? Na wewe utakuwa umetumwa. Kamwambia aliyekutuma kwamba yule bwana ni gaidi, jasusi, mpambanaji, ategeki kijinga. Jinga wewe. Huu mtego huu. Sema ana shida. Ana vitu. Ila mtego mimi sinasi.
Wote ndo wale wale, ni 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 wale wale.
Tetesi vipi? Poa, uko wapi? Ah, sawa. Baadaye uje nyumbani, lakini usisahau kuvaa kama nilivyokuambia. Haya, poa. Sawa, usichelewe basi. Haya.
Wale